Zote ya kwamba sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Twende Shilo, bado pana matumaini. Back to the roots. Mungu wetu ametusaidia kabisa katika utukufu na jina lake. Neema yake na uwepo wake unatulinda na kututunza siku zote. Katika safari za kumtumikia Mungu, tutachoka tuliinua jina lake na kutangaza wema wake siku kama hii nzuri, siku ya kumshuhudia Mungu ukuu wake ambaye ametufanyia siku zote. Asante popote mlipo wasikilizaji wa redio hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa ya kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wema wake, fadhili za Mungu na ukuu wake ungali pamoja nasi milele. Na Mungu ametufanyia vyombo vyenye sifa. Tunapoamka mapema kiwango hiki, tunajua utukufu wake u pamoja nasi na uwepo wake na baraka zake zinatulinda na kututunza siku zote. Tunasema hivi pia, asante kwa wale ambao wananyosha mkono wao kusimama kituo hiki. Popote mlipo, neema inatosha na Mungu awabariki sana, awatende mema, awazingire na wainue siku zote. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till number. Tumia tu mitandao yote inayotuma fedha, simama kituo hiki kwa maombi na pia tusimama nasi ili tuweze kupata upenyezo wa kufika FM. Tunashukuru maana tumetamba dunia nzima, tumetamba mahali popote ambapo unaweza. Unaweza kuwa pengine uko mahali unadhani ni katika bonde ama ni shimo, ama unadhani mahali pale pako chini kiasi, lakini unapo Google tu Radio Fortune Africa unatupata vyema kwa njia nzuri tena ya kupendeza. Bwana awabariki, awatende mema. Nukuu ya matumaini. Asubuhi njema kabisa, siku njema tena ya kupendeza. Lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai. Nukuu ya matumaini. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya kuharibika kwa ngozi yangu hivi, na pasipokuwa na mwili nitamuona Mungu. Ah, Bwana ni mwema katika matumaini na ndani ya nukuu ya matumaini, ya kwamba hata pasipokuwa na mwili huu, nina hakika ya kwamba nitamuona Mungu. Nina hakika ya kwamba nitaishi na Bwana milele. Katika mwili na ngozi inayoharibika hii, haitajalisha nitafika vipi katika hali ya kumfikia Mungu. Nifike kule kama ngozi imeharibika na kuisha. Lililo la maana katika huduma na moyo wangu, natamani macho yangu yamuone Bwana, natamani macho yangu yamuone Jehova. Ndiposa mmoja wa waandishi katika maandiko akasema katika mambo makubwa ya neno lake Mungu, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, tena yu hai kabisa, tena anaishi, tena yupo, anayaona yale nayapitia leo aliyoyapitia jana. Lakini kilicho cha maana, lakini kilicho cha maana katika nukuu, lakini kilicho cha maana tena cha kupendeza, mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, atasimama nami. Wakati watu watakuwa wametoroka wamekuacha, wakati watu watakuwa wamesimamia mbali na kusema ho, ona jinsi anavyoanguka, wakati watu watasema ona jinsi anavyonuka, hana popote anakoenda, ona jinsi amekuwa maskini, vitu vimemuisha, ona jinsi amebaki pasipo lolote, ona jinsi anavyojigwara gwara, hana lolote, ona jinsi amepoteza sura lake. Lakini jambo moja najua katika nukuu, mtetezi wangu yu hai, na hatimaye atasimama juu ya nchi. Hata baada ya kuharibika kwa ngozi yangu hivi, pasipokuwa na mwili, nitamuona Jehova. Hawa ni watu waliokuwa na matumaini makubwa, tena neema ya kutosha, maana baada ya mateso kuwapiga, baada ya hali nzito kupita ndani yao, mwishowe walifanikiwa. Bwana aliwatenda mema. Walikuwa na mifugo na Bwana alirejesha vitu vile. Walikuwa na watoto, walipata watoto wengine wazuri tena wa kupendeza, na vitu vikabadilika. Ndio nakuja kwako katika habari za nukuu ya matumaini, ya kwamba uwe na matumaini ya kesho, tena ni nzito nzuri ya kupendeza. Hii leo yako ni funzo, jana lako ama jana yako ni ushuhuda ya kwamba kesho yangu ipo na mtetezi wangu yu hai, na atanitetea tu, atasimama nami. Wataniwacha lakini atabaki nami, watanitenga lakini atabaki nami, na katika safari nitashinda vita ambavyo niko navyo mbele yangu. Bwana atanilinda na kunitunza popote ulipo. Msikilizaji wangu, popote ulipo, maisha haya yanahitaji wewe siku zote kujua yupo Mungu. Maisha haya pia yanahitaji ubaki mwaminifu kwa Mungu. Na licha kuwa ya hali unayoipitia, fahamu mtetezi yu hai na tena atakutetea. Pengine uko gerezani ama mwanao amewekwa gerezani, amini yupo mtetezi. Pengine vitu vyako vimepotea, vimeingia gerezani kiwango ambapo huwezi kuvipata tena, Asubuhi njema twasema kupitia nukuu ya matumaini, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili nitamwona Mungu. Maombi yangu ni haya: unapitia mateso leo, lakini kesho ajapo Kristo uishi na yeye milele. Unapitia hali nzito leo, lakini atakapokuja kurejea kulichukua kanisa, uwe miongoni watakaonyakuliwa. Maana mateso haya ni ya muda tu, na mwishowe yataisha. Na baada ya mateso kuisha, baraka zitakuandama. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa. Mtegemee Mungu, mtumainie Mungu, kuwa Mungu awe kimbilio lako, na siku zote Bwana atakulinda na atakubariki. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utamea tena. Twende Shilo, bado pana matumaini. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Bwana akulinda, akutunze na akupe baraka za kutosha unapoendelea kumtumikia na kutenda mapenzi yake. 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Wacha Baba Mungu akulinde unaposimama na kituo hiki, unapotuma msaada wako ama sadaka yako kwetu, ni baraka tele, maana unatusaidia kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kutupa nafasi na baraka hizi kushiriki pamoja, kuvuka na kufika FM, kuwafikia wengi, mamilioni ya watu kwa njia iliyo bora tena ya kupendeza. Bwana akulinda, akutunze na siku yako ibarikiwe sana tena inuliwe. Shalom.